Kushinda mpaka mtoto wako yuko huko Instagram anatoa appreciation post for somebody else kumlea. Mama anashindwa Instagram kutukana watu na kuumia na maisha ya watu. Wewe you pata hobby dada kidogo, punguza stress. Una nuru, huna nyuma wala mbele kimaisha na mwili. Ah, honey, look at me. I'm glowing. I'm living my life the way it's supposed to be and I'm happy. I'm happy, darling. Wako uyaoni ya watu ndio naona. Vititi vyako umeviangalia, they need to be redone. Mm? Kapua sasa, tumiguu sasa. Dada, you're so miserable. I feel sorry for you and your kids. Come on. Na kuomba upate hobby, pata hobby kidogo, play some golf to take Zari off your mind. Vibabu sio hobby, sio hobby. That's I don't know, that's hoeing. You know?
Kama ulivyosikia, hilo ndilo liji povu ambalo amelitoa mwana mama Zari the Boss Lady kwake Mange Kimambi baada ya Mange kumkera pakubwa kwa kumwambia yeye kafanya surgery, shape yenyewe haieleweki, hajaielewa kabisa. Eti alifanya surgery kwa lengo la kufanana na Hamisa Mobetto, lakini in the end ameishia kuwa kituko. Aliyasema haya Mange Kimambi na yakamkera sana bibie Zari the Boss Lady ambaye ameshindwa kabisa kukaa kimya na ameamua ampe za uso right away. Of course maybe Zari halikuwa hajafahamu kwamba Mange kashamzungumzia, kwa saizi Mange most of issues anaziongelea kwenye app. Sasa kilichomfanya Zari mpaka akaamua kulitoa hili povu ni baada ya moja shabiki kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady kumwambia kabisa kwamba Zari the Boss Lady, ulifanya surgery kama Mange anavyosema, uliumbwa na uzuri wako wewe dada, kwa nini ulifanya hivyo kama ni kweli? Alimuuliza swali. Sasa Zari pale alimjibu tu kwa kumwambia yake alimshindwa tangu zamani, ya watu atayaweza, wachana na wakosa maisha, kazi yao moja tu, vibabu ndo wanaviweza. Sasa kama haitoshi, akaona amwendee live na akaongea hayo ambayo umetoka kuyasikia, na yamekuwa ya moto sana, yameibua stori kadha wa kadha, huku pia yakifanya mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa tu time bana ndo imekuwa haitoshi hivi.
Na ameweka wazi kabisa.
Mange kwake si lolote si chochote, so ye Mange aendelee kudisi tu akijua na kuzani kwamba anamuumiza Zari, wakati in the end anaishia kujipa mapresha mwenyewe. Hilo ndo lijibu la kwake Zari the Boss Lady kwenda kwa Mange Kimambi ambaye amemkera sana na akaona hapana, nisimfumbie macho, nisimchumbie macho, niendelee kumwangalia maana atanipanda kichwani zaidi. Mind you, Biflower halijaanza leo wala jana, lipo muda mrefu, lakini pia linaonekana kabisa we still have long way to go ili lifike mwisho, kwa sababu daily hawa wawili wanachunguzana, wanachokoana na wanaishia kusemana. Of course baada ya Mange kuona hicho alichokiandika Zari kumuhusu yeye na vibabu bana, Mange ameona hapana, ngoja nimjibu, na amemjibia huko huko kwenye ligi hapo kwa kumwambia jamani, mwenzenu nimechambwa na the boss bag na kojoa. Anasema amechambwa na the boss bag, anamuita hivyo kwa sababu amekuwa akidai Zari most of time anabeba mikoba fake, yani zile not branded. Ustani kazi jamani, unatakiwa kila kitu uvae OG, lakini sisi undercover ndugu yangu, hata cha 200 unajivalia as long as umependeza, the rest won't matter. Of course hizo ndo effect za ustar. Anasema hivi Mange, anasema hivi, and she thought she ate with that Lema's response. Nakwambia eti anadhani ameweza kufanya sawa kwa kutoa hiyo response, lakini anasema Woman at your age are supposed to be with vibabu. Anasema wanawake ambao wapo kwenye umri sawa na wa Zari na yeye Mange, ni kawaida kuwa na vibabu. Unamwambia the problem ya kwake Zari, hakubali uzee wake kama wenzie wanavyofanya kukubali, ndo maana yanamkuta makubwa. Yeye daily kutaka dogodogo, daily kutaka kuwa vitoto kama kutaka vitoto kama vikina Diamond Platnumz hivi. So anasema sometimes kinachomfanya Zari ana go crazy like anavyokwenda ni kuto kujikubali kwamba anatakiwa kudili na vibabu vyenye miaka 50 plus huko kuendelea. Sasa yeye anataka watu kama kina Dai, watu majentro jento, watu ambao damu zao bado za moto zinachemka. Kwa hiyo anaishia kupata matabu. Anasema hivi kibabu na kibenteni bora nini? Anauliza Mange. Anasema mimi bora I don't pay anyone to spend time with me. Anasema yeye anachoshukuru Mungu hamlipi mtu yeyote yule kumpa company, lakini Zari anawatoa wakaka. Ndio maana unaona zile weekend zake anatoka na vikaka, yeye ndo ana pay out bills ili tu naonekana yupo happy love. Sasa anasema hapo inabidi ukalipe kavibentemu, vitu vikubali kukukatikia hiyo uchi yako iliyotoa vichwa vitano. Aisema Mange ana matusi huyu mwanamke. Anasema mwanamke umetoa vichwa vitano bado unataka vibenteni. Mwanamke umemaliza reba room zote za Afrika tu unataka vibenteni. Ndio maana unaachwa kila siku uchi umesharegea huo. Njoo huku kwa vibabu uthaminiwe and reactive, na utritiwe kama queen. Hujachoka kuishi maisha ya kupewa pressure na wanaume hadi leo? Mwenzangu, njoo huku kwa vibabu upate pumziko la roho. Utaishi maisha ya kusumbuliwa na wanaume hadi lini shoga yangu? Hujachoka tu? Hamia huku kwa vibabu uenjoy maisha na usidanganywe, vibabu vinatia hatari. Vikisha kunywa Viagra dudu mbona inachoka wewe mwenyewe. Anasema now see your life transformed your body into bag. Anasema eti ameugeuza mwili wake Zari the Boss Lady kuwa nyuki. Amekuwa kama nyuki mwili wake ambavyo umejichonga. Nyuki ana pingili kama tatu hivi. So anamwambia unaonekana kama umevaa diaper muda wote, ili yote upate tension kutoka kwa Diamond Platnumz, ili pia akupe nafasi ya kumchagulia magari kama ambavyo alifanya mwanzo. Yani Mange bana, anapewa moja anayajibu 10. Kiufupi battle inaendelea na yetu ni macho na masikio kwenda kupata maburudani zaidi kutoka kwa hawa mahasimu wawili wa muda mrefu ambao they seem not to get along, na muda wote wamechagua violence kwa kila mmoja. Itakuwaje? Bado sijajua, lakini one thing for sure nachojua, nikijua lolote jipya limetokea, what I will do, nitarudi hapa nije nikujuze wewe hapo pia, kwa sababu kazi yangu ni ku make sure pia wewe unajua kilichotokea. Sasa muhimu kwa sasa, baki na sisi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee kitakacho kufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu nakupenda sana na kuthamini sana, japo kwa sasa sidhani kama na lingine la kusema zaidi.